Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawajui majina yangu, nina majina manne, lakini liko moja ambalo napendelea zaidi. Baba alinipa majina ya baba yake, kwa hivyo naitwa Maongolo Se Alui. Jina la nne Makoms. Ni mtumishi katika parokia ya Beteli, ndo tunafanyia kazi za Mungu. Kwa wale walio na Biblia, tufungue Biblia zetu katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Amen. Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, kwa ajili ya neno lako nimesimama muda huu na wakati huu, naalika uwepo wako katika viwanja hivi. Roho Mtakatifu mwalimu mkuu aje na alifundishe kanisa lako. Kwa muda huu ninaondoa ndani yangu takataka zote za kielimu za dunia, lakini nahitaji Roho Mtakatifu mwalimu mkuu aje atufundishe neno lako. Utukufu wako e Bwana uonekane kwa muda huu na wa kwangu utoweke. Sema na kanisa lako na yaliyo mapenzi yako yatimize kwetu. Zaidi ya yote, yafungue masikio yetu ya kiroho kama vile ya kimwili, ili tulipokee neno lako kama upendavyo. Kwa Kristo Bwana wetu, amen. Tumesoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 mistari ile ya 17 tukaishia kwenye mstari wa 20. Tunajua wazi kwamba kitabu hiki cha Mathayo ni miongoni mwa zile Injili 4 na ndo imewekwa katika nafasi ya kwanza, lakini haijamaanisha ya kwamba Injili ya Mathayo ndo ya kwanza kuandikwa. Katika sura hii ya 7 ambayo tumekwenda kuisoma, imegawanyika katika sehemu kuu 8. Sehemu ya kwanza ya sura hii ya 7 ni kwenye vesi ya kwanza, vesi ya kwanza mpaka ile ya 6, ambayo inaongea kuhusu kukataza hukumu isiyo ya haki. Yesu anakataa kuhukumu kinafiki. Sehemu ya pili ni kwenye vesi ya 11, ya 7 mpaka ile ya 11, ambayo inaongea kuhusu kuomba, kutafuta na kubisha. Mafundisho makuu ya sehemu hii ni kudumu katika maombi. Vesi ya 12 inaongea kuhusu sheria ya dhahabu, na sheria hii ya dhahabu ni kanuni ya maisha ya Kikristo ambayo inatuambia tuwatendee wengine kile ambacho tunapenda tutendewe. Amen. Sehemu ya 4 ni vesi ya 13 mpaka vesi ya 14 ambayo inaongea kwa habari ya njia nyembamba na njia pana. Na mafundisho ya vesi hizo mbili inaongea kuhusu njia ya wokovu ambayo ni pana, ila wengi wanapendelea njia pana ambayo ni njia ya upotovu. Sehemu ya 5 ni kwenye vesi ya 15 hadi vesi ya 20. Ni onyo juu ya manabii wa uongo, na inasisitiza kuhusu wanabii hawa wa uongo wanakuja kwa sura ya upole, lakini pia inaongea kuhusu matunda yao yatakayowatambulisha. Sehemu ya 6 inaongea watu wanaodai kumjua Mungu. Ni vesi ya 21 na vesi ya 23. Sehemu ya 7 ni mifano ya wajenzi wawili, mwenye akili na yule mwingine mpumbavu. Vesi ya 24 na vesi ya 27. Na kwa mwisho ni vesi ya 28 na vesi ya 30 na 29 ambayo inaongelea mamlaka ya mafundisho ya Yesu. Lakini pamoja na mgawanyiko wote huu, somo letu ambalo tumepewa kulifundisha liko katika sehemu ya 5 ambayo inaongea kwa habari au kuonya kuhusu manabii wa uongo. Na somo letu sisi limekuja katika B ya mgawanyiko wa sehemu hii ambayo inaongea kwa habari ya matunda yao yatakavyowatambulisha. Na kichwa cha neno letu la leo kinasema kuishi maisha yenye matunda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ya kwamba kama tunavyokusanyika hapa, tumekusanyika kama Wakristo, na kila mmoja wetu anaitwa Mkristo. Na kama tunaitwa Wakristo, Ukristo wetu hautapimwa kwa maneno, kwa sababu tunasema sisi ni Wakristo, lakini Ukristo wetu unapimwa na matendo yetu. Maana neno linasema ya kwamba kwa matendo yao mtawatambua. Kwa hiyo matendo yetu ndo inatukamilisha, inaonyesha sisi ni nani. Kwa hiyo kama watu walioitwa hatutajulikana kuonekana Wakristo kwa sababu tunasema ya kwamba sisi ni Wakristo, lakini matendo na matunda yetu wanaotuzunguka watatutambua sisi ni akina nani. Hii ina maana kwamba kila Mkristo wa kweli anatarajiwa kuzaa matunda mema, yaani kuwa na tabia njema yenye maisha ya haki na matendo yanayompendeza Mungu. Si kuishi kwa maneno, lakini kuishi kwa matendo ambayo watu wakiangalia wanamtukuza Mungu. Sifa kwa Bwana.
Hallelujah.
Na kuna jambo ambalo tunatakiwa kulielewa.
Katika habari ya kuzaa matunda, tunaongea kwamba kuzaa matunda si jambo la hiari, bali ni uthibitisho wetu ambao unaashiria ya kwamba sisi tuna uhusiano na Mungu tunayemwabudu. Kama vile mti ulio hai unavyozaa matunda, vile hivyo Mkristo aliye hai kiroho ni lazima na yeye azae matunda. Si kukaa na kusema mimi ni Mkristo, hapana. Mkristo aliye hai kiroho ni lazima azae matunda, na matunda yake yatatokana na maisha anayoyaishi, sio maneno ya kuongea ongea ya kwamba mimi ni Mkristo. Na kuna ukweli ambao huwezi kupingika. Wote tunaitwa Wakristo, lakini si kila anayeitwa Mkristo anaishi maisha ya matunda mema. Wengine wanazaa mapooza, na ndio sababu mnaweza kuwa mnakaa mnasikia sehemu inasemekana Mkristo wenu amefanya jambo fulani ambalo si mzuri, lakini anaitwa Mkristo huku anazaa mapooza. Bwana atusaidie sana. Kwa nini tujifunze somo hili? Matarajio yetu ni yapi kwa kujifunza somo hili? Kwa kujifunza somo hili tunataka pale mwishoni mshiriki wetu aweze kwanza kuelewa maana ya matunda mema. Kiisha kuelewa maana ya matunda mema, apate ufahamu kwamba matunda mema ni tabia ya matendo yanayoonyesha maisha yaliyobadilishwa na Mungu. Kwa sababu mtu akibadilishwa, kuna alama zinazoashiria ya kwamba huyu kabadilishwa. Haishi kama awali, anaishi kadiri Kristo anavyotaka. Pili, aweze kutambua chanzo cha matunda mema. Aweze kutambua chanzo cha matunda mema. Na kwa kutambua chanzo cha matunda mema, hapa mtu anatakiwa kujua kwamba matunda mema hayatokani na ujuzi, elimu, uwezo wa kifedha tulionao, lakini matunda mema yanatokana na kukaa ndani ya Kristo na kujawa na Roho Mtakatifu na kulijua na kuishi neno la Mungu kama vile linavyosema. Tatu, anatakiwa ajifunze jinsi ya kuzaa matunda mema na kuelewa hatua za kiroho kama vile maombi, utiifu na kukaa ndani ya Kristo. Tuangalie neno letu la kwanza linaloongea maana ya maisha na matunda mema. Pale tunaposema maisha, tunasema nini? Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu inayompa mwanadamu nafasi ya kuishi, kujifunza, kufanya mema, kujenga mahusiano na kutimiza kusudi lake duniani. Lakini pia kibiblia, maisha si kupumua tu au kuwepo duniani. Kibiblia, maisha ni kumjua Mungu, kuishi Kwa kusudi la Mungu, kupenda wengine na kutimiza mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo maisha. Tunaposema matunda mema, tunasema nini? Kuna maana pana na kuna yale maana ambayo ni rahisi, ambayo yako simple kwa lugha nyingine. Kwa maana mapana, matunda mema ni tabia, matendo na mwenendo wa maisha unaotokana na moyo uliobadilishwa na Mungu. Matunda mema ni tabia, matendo na mwenendo wa maisha unaotokana na moyo uliobadilishwa na Mungu, ikitaka kuashiria ya kwamba kuna mioyo mingine ya watu ambayo haijabadilishwa na Mungu, lakini hii inaweza ikawa imebadilishwa kisayansi au na watu wanaotuzunguka, kwa sababu mtu anaweza kujifunza kuishi kutoka kwa watu wengine, akatoka katika tabia yake ya asili na kuchukua tabia nyingine kulingana na watu ambao anaishi nao, na hiyo inamjengea mtu tabia. Lakini si kusema kwamba amebadilika kwa sababu moyo wake umebadilishwa na Mungu. Hapana, lakini moyo umebadilika kutokana na watu anaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha rahisi tunasema kwamba matunda mema ni uthibitisho wa maisha ya kiroho. Kwa lugha rahisi ambayo iko simple, matunda mema ni uthibitisho wa maisha ya kiroho. Katika vesi ya 16 ya sura hii ambayo tumekwenda kusoma, sura ya 7, inasema ya kwamba kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo ndio pale ambapo tumekuja kusema ya kwamba matunda mema ni uthibitisho wa maisha ya kiroho. Maana moyo ukijaa mabaya utazaa mabaya, na moyo ukijaa mazuri, ni lazima yale mambo mazuri yatatoka ndani na kujidhihirisha nje, kwa sababu ndani mna mazuri na huku nje pia yale mazuri yataonekana. Ndio sababu wakati Petro alipokuwa na Yesu, Yesu anaingia kwenye mateso. Wakati walipomwangalia Petro, wakamwambia wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro akasema hapana, mimi simjui. Wakamwambia mbona hata kuongea kwako Bwana kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro anaangalia, wewe inakuwaje? Mimi si mwanafunzi. Anajikana. Lakini akamwambia hata kuongea na kutembea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa matendo, maneno, tabia inadhihirisha na kutambulisha kwa watu wewe ni nani. Ndio sababu ya sisi kusema matendo yako yatakutambulisha wewe ni nani. Amen. Hebu tuangalie aina za matunda mema. Aina za matunda mema. Kulingana na kitabu cha Wagalatia 5:22 mpaka 23, kumejaa mlolongo wa tabia za maisha ya kiroho ambazo Mkristo anatakiwa Aishi ndani yake. Aina ya kwanza tunasema ni matunda ya tabia njema. Hii matunda ya tabia njema ni matunda ambayo inatokana na Roho Mtakatifu. Tunaona hapa upendo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Joseph, hebu tusome kwanza hii andiko, Wagalatia 5:23.
5:23 Wagalatia inasema, tukianza 22, lakini tunda la Roho ni upendo,
Hebu simama. Tunda la Roho ni chuki, si ndio? Imesemaje? Tunda la Roho ni upendo. Twende baba.
furaha, amani, uvumilivu,
Furaha, amani, uvumilivu,
utu wema,
utu wema, fadhili,
fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
Amen. Juu ya mambo haya hakuna sheria. Kwa hiyo ukitaka kumpenda mtu kwa upendo wa kimungu, mpende kabisa, jitoe kwa upendo takatifu. Na ukitimiza mambo kama na haya ambayo yamekwenda kutajwa haya, unaishi maisha yanayoonyesha mabadiliko ya ndani. Lakini wengine kuliko kuishi tunda la Roho, wanaishi tunda la shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuliko kupenda wengine, wanaishi maisha ya chuki na fitina. Ukimchunguza tu hata akifumbua kinywa, unaanza kuona chuki. Lakini tumeambiwa tunda la Roho, wameanza kutaja upendo. Kwa hiyo matunda haya ndo yanaashiria mabadiliko ya ndani. Na hata mtu akifanya nini, afanye, ajifanye kwa hali ya kinafiki, kile kilicho ndani pamoja na kujivalisha nguo ya mwanakondoo, ajifanye ana tunda la Roho. Kwa mwisho kile ambacho kimejaza moyo wake kitaonekana, kwa sababu anaishi tabia ambayo siyo ya kwake. Anajifanya kuwa na tabia ya, lakini siyo ya kwake. Ile ya kwake mpaka itapata nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi matunda ya tabia njema ambayo ni matunda yanatokana na Roho Mtakatifu na inayodhihirisha kubadilishwa kwa ndani, sio kubadilishwa nusu, kubadilishwa mazima, kila eneo. Watu wakikuona wanamuona Kristo. Amen. Matunda ya au sehemu ya pili, aina ya pili ni matunda ya matendo mema. Katika aina hii ya matunda ya matendo mema ndo tunaona kusaidia wengine. Mwenzako ana shida, umsaidie. Hili ndo tunaweza hapa kwetu Nyarugusu. Tukisikia mtu amehangaika, watu wanajitoa kujitolea ili kuwasaidia wengine. Hii hapa kabisa iko vizuri, haina mjadala, tumeweza. Lakini pia pili yake ni kuishi kwa haki na kutenda mema bila ubaguzi. Kutenda mema bila ubaguzi. Wapo watu ambao wanazoea kutenda mema kwa wale wa nyumbani mwao. Anaangalia huyu ni kabila yangu, huyu ni mtoto wa mama mdogo. Unampa kwa sababu ni ndugu wa damu, haujampa kwa sababu ya matunda yaliyo ndani. Lakini pale unapotaka kutenda mema, Uangalie ya kwamba huyu nimeunganishwa naye kwa damu ya Kristo, ninapaswa kumtendea kama ndugu yangu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wakisikia kitu kinafanyiwa watu wa ukoo au kabila fulani, wanasema mimi na hao hatupatani. Hapana, hapana, haijakuwa hivyo. Tuwatendee mema wote ambao tumeitwa, tumeunganishwa pamoja kwa damu ya Yesu Kristo. Akisikia tunasaidia watu wa Bukoba, nimekaa nao, ninatakiwa kuwasaidia kwa sababu ni marafiki. Akisikia kabila lingine anasema mimi hao hapa. Sio Ukristo. Kuwatendea mema watu wote, sio kuangalia kabila, lugha, lakini watendee mema wote ambao umeunganishwa nao kwa damu ya Yesu Kristo. Na ukitimiza hivyo utakuwa unaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndo inaashiria kabisa imani kwa vitendo, kuonyesha ya kwamba una imani ya viwango vingine. Lakini wengine wanasema hao siwezi kuwasaidia, ndo walimuua baba, waliua dada zangu na kaka zangu. Hapana, uwatendee mema na baadaye umdai Mungu sasa baraka zingine kutoka kwake. Kundi la tatu ni matunda ya haki. Matunda haya ya haki ndo tunakuta maisha safi. Maisha safi. Tunaposema maisha safi, si maisha ya kwenda kwenye bafu kila wakati, lakini ni yale maisha safi kiroho. Unajicheki, uhusiano wangu na Mungu ukoje? Sio unafiki hapa. Ukikosa unasema nimekosa. Wengine wakikosa wanatafuta sababu kuonekana wametendewa, lakini Mungu anapendezwa na mioyo ya watu wanaojitambua, kwa sababu pale unapoishi maisha ya haki, ukifanya jambo au likitendeka jambo, uko pale unashuhudia kile ulichokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine anaweza kuona, anaogopa, nikisema yawezekana. Sasa unapokataa kuongea haki ya Mungu, unaanza kushuhudia uongo, unaishi maisha ya haki, eh? Na hii ndio itaumiza watu wengi na kwenda motoni. Tunapindisha haki sehemu ambapo inatakiwa iongeleke. Huku tunaanza kuangalia hadhi na viwango vya watu, huyu ni nani, ili tunaweza kulitengeneza namna gani? Kalitengeneze. Lakini Bwana wa haki siku moja atakuuliza, ulijua hili, ulilitendea kazi namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuishi maisha ya haki au maisha safi ni maisha ambayo yanapingana na dhambi, sio maisha ya kulea dhambi. Na maisha ya kulealea tu dhambi ndio maisha ambayo imekisiri kwenye makanisa leo. Ukiangalia watu wengi, hasa kwa viongozi, hawaishi maisha yaliyo safi kulingana na hii hali ya kulea dhambi. Anaweza kujua mtumishi fulani ikakosea, lakini analea hekima. Siku moja hiyo hekima itakuponza, na Yesu atakuangalia na kusema, kwa sababu ya kulea hiki ulifanya kazi, lakini nilikuwa sikujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mwisho ni kuepuka dhambi. Kuepuka dhambi ni kuishi kuepukana pale ambapo unaona dhambi inaweza kutokea, mazingira yoyote unajitenga nayo. Kwa hiyo unakuwa mbali na dhambi, lakini ambayo unamkaribisha ni Roho Mtakatifu. Kundi la nne ni matunda ya ushuhuda.
Ni maisha ambayo yanawavuta watu kwa Mungu. Yuda anayemtaja aliishi vizuri na watu wengine na ikamfanya kupendeza Mungu na wale wanaomzunguka. Tuangalie sifa kuu za matunda mema. Sifa ya kwanza, haya matunda mema yanatoka kwa Mungu. Matunda haya yanatoka kwa Mungu, si juhudi za kibinadamu. Ndio pale ambapo nilisema ya kwamba unaweza ukajitahidi, unasema nitajitahidi kuishi vizuri, utaishi kinafiki kwa sababu nataka kutimiza juhudi za moyo. Lakini nimesema ya kwamba zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ikiwa hujaweza kuishi kulingana na neno la Mungu, hautaweza kuishi sifa hizi. Maana utafika kwenye hatua unaenda pembeni na neno la Mungu. Kwenye juhudi za kibinadamu, mtu anataka aonyeshe, ajionyeshe kwa watu ninaweza. Lakini wale ambao wameitwa na Mungu, kuna kitu ambacho Roho ameweka ndani, na ni hicho ndo kinafanya kazi, sio kwenye juhudi za kibinadamu. Maana kwenye juhudi za kibinadamu unataka wewe uonekane, unataka watu wakuone, sio uwepo wa Mungu. Na ukifanya unasema nimewaonyesha. Haiko hivyo. Lakini kila unachokifanya Mungu yuko ndani. Amen. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, haya matendo mema yanaonekana kwa wengine, yanaonekana kwa wengine. Ukitaka mtu akununulie nguo na wewe mnunulie mwingine, lakini wapo watu anataka yeye tu, mumfanyie kila wakati matendo mazuri, yeye ndo wa kutendewa vizuri vizuri kila wakati. Ni maisha ya kibinafsi. Na wengine siwafikirie. Uliza jirani yako, unafikiria mwingine katika mema? Muulize tena.
Unafikiria mwingine
Wapo watu wengi ambao hawafikirii wengine katika mema, wanataka wao tu. Kila jambo likitendeka anajiona yeye ndio kipaumbele. Sasa unakuwa Roho Mtakatifu kila kitu wewe na wengine. Leo ikiwa kwako, kesho, kesho kutwa zamu za wengine. Na huo ndio Ukristo. Lakini kila kitu nataka kiingie kwako, na huku unakuja tuishi maisha ya matunda mema. Unafiki mtupu. Na ndio maana Roho anapotuangalia anacheka, anasema siwezi kukaa kwa wanafiki wasiofikiria wengine. Bwana Yesu atusaidie sana.
daula hiyo ngeriki wanya tena pipi.
Sifa nyingine, haya matunda mema yanachukua muda kukua. Yanachukua muda kukua. Inatakiwa uanze kwenye hatua moja uingie kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tunasema pia yanadumu, sio ya muda mfupi. Kwa hiyo matunda mema yanakuwa yanadumu mpaka siku ambayo utaingia kwenye kaburi. Watu wakikuona wanaona uwepo wa Mungu ndani yako, kwa sababu unaishi kulingana na matunda ya Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema ya kwamba matunda mema si maneno. Matunda mema si nini? Maneno, kuongea kuongea kwa mdomo. Lakini matunda mema ni maisha yanayoonekana. Majirani zako washuhudie wewe ni Mkristo. Wengine katika familia waseme kweli ni Mkristo kulingana na maisha yako. Kwa hiyo kile tunachosema sisi kiwe kile tunachokiishi.
katika maisha yetu ya kila siku. Kuna kauli ndogo ambayo utaiweka kwenye akili yako hapa. Matunda mema ni ushahidi wa imani ya kweli. Pointi ya pili, chanzo cha matunda mema. Tunaposema chanzo, tunataka kujua haya matunda mema yanatoka wapi. Kama tulivyosema, tumesema kwamba matunda mema au chanzo chake si juhudi za kibinadamu, lakini inatokana na kazi ambayo Mungu anafanya ndani ya mtu. Matunda mema kutoka ndani ya moyo uliounganishwa na Mungu. Mungu anaunganisha moyo wako na wa kwake wewe. Kwa hiyo unaishi kulingana na kile ambacho Mungu anataka, si vile unataka wewe, maana uko kwenye uhusiano na Mungu. Sasa vyanzo vyake ni hivi: ni uhusiano wa moja kwa moja na Yesu. Pale unapokuwa na uhusiano wa moja kwa moja na Yesu, ni lazima utazaa matunda mema. Kwenye Injili ya Yohana 15 na mstari wa 15, Yesu anasema jambo moja hapa ya kwamba bila mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Akitaka kuongea nini? Sisi ambao tumeokolewa, bila yeye Yesu hatuwezi kamwe kuzaa matunda mema. Kwa hiyo matunda mema hutoka kwa kukaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo nje ya Yesu hakuna matunda mema. Nje ya Yesu hakuna matunda mema. Matunda mema yanatokana na Yesu. Ni hapa ambapo tunasema mfano mmoja wa kwamba tawi lisipounganishwa na mzabibu haliwezi kuzaa matunda mema. Na hata Mkristo bila Yesu hawezi kuzaa matunda mema. Kwa hiyo ikiwa unataka kuzaa matunda mema, ni lazima uwe na uhusiano wa moja kwa moja na Yesu Kristo. Chanzo kingine ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha matunda ndani ya mtu, si nguvu za mwanadamu, lakini ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ukikaa ndani ya Roho wa Mungu, Roho akifanya makao ndani yako, ni lazima kile ambacho amekijaza ndani yako, wanadamu wengine wale wanaokuzunguka ni lazima watakushuhudia kile ambacho Roho wa Mungu amekijaza ndani yako, tofauti na nguvu zako. Na ndio maana tunasema linaitwa tunda la Roho, si tunda la mwili, kwa sababu halitokani na mwili, lakini linatokana na Roho Mtakatifu. Tasoma kwenye Wagalatia 5:22 mpaka 23. Kwa hiyo mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anatimiza mapenzi ya Roho Mtakatifu. Hajawahi kutimiza kamwe matunda ya mwili. Yeye anatimiza tunda la Roho Mtakatifu. Chanzo kingine ni neno la Mungu. Zaburi ya kwanza ubeti wake wa kwanza mpaka ule wa tatu. Hebu tuimbe wimbo huu. Zaburi ya tatu ubeti Zaburi ya kwanza ubeti wake wa kwanza mpaka ule wa tatu. Tusikie.
Inaimbaje?
Tunaimba ile Zaburi ya kwanza, inasema: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen.
Amen. Tunasema neno la Mungu pale ambapo tunaishi neno la Mungu, ili neno ndo linalisha mioyo yetu. Katika safari ya kwenda mbinguni hatuna chakula kingine isipokuwa neno la Mungu. Kwa hiyo hili neno ndo linalisha roho zetu, kama vile ambavyo mwili unatamani vyakula vya aina mbalimbali. Sasa mioyo yetu inalishwa na neno la Mungu, na ndo pale hili neno linatakiwa kaa kwa wingi ndani yetu, maana ni chakula. Lakini pia hili neno linabadilisha mawazo. Unaweza kuwa umeketi sehemu unalitafakari neno likakubadilisha kutoka mwelekeo mbaya kuingia kwenye mwelekeo mzuri. Lakini pia hili neno linatujengea tabia njema. Kwa hiyo pale tunapoishi maisha ya kulitafakari neno au kuliishi neno, tunalinganishwa na mtu au mti uliopandwa kando kando ya maji. Mti huu hauwezi kunyauka, kila wakati unaonekana kuwa ni wenye afya, kwa sababu unapata chakula kwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo kingine ni moyo uliobadilishwa. Tumesema ya kwamba matunda hutoka ndani ya moyo, moyo uliobadilishwa. Sasa kama moyo si safi, hauwezi kamwe kuzaa matunda mema. Kuliko kuzaa matunda mema, huyu moyo utakuwa moyo wa kuzaa mapooza. Na ndio pale ukiona mtu anasimama anaongea, ukisikia yanayotoka kwenye moyo wake mapooza.
Hata ng'ombe
Nini kinachosababisha hiyo? Moyo haujabadilishwa. Moyo haujabadilishwa. Kuna watu ukiwaangalia, hasa wamama na watoto, kila wakati ni matusi. Luangalie lukitwa sala baba yake, ulu lukitwa aliwezi kuwa sala mama mpaka lwa baba, na miguu ya kupengama kama ya babu yake. Yaye, moyo haujabadilishwa. Lakini yule ambaye ana moyo wa kubadilishwa anachunguza ni nini ambacho anaweza kukisema. Lakini kama moyo haujabadilishwa, ndani yake mnatokea mapooza kila saa, na kila saa akisimama watu wanasema msikie atakachoongea. Wengine anasema kwenye familia anataka poromoka. Si kwamba anaongea mazuri, kuporomoka kwake ni kuongea mapooza tu, hajawahi kuongea maneno ya kujenga. Kwa nini? Moyo haujabadilishwa. Lakini moyo ukibadilishwa, matunda yanaonekana na watu wanasema fulani alipoingia anakuwa mtu mwingine.
Si kama yule tuliozoea. Kwa nini? Moyo umebadilishwa. Mathayo 12:33 mpaka 35 utajisomea mwenyewe. Na ili matunda yapate kuonekana ndani ya moyo, ni lazima yabadilike, na moyo ukibadilika, ndo haya matunda sasa yatakuja kuonekana kwa nje. Chanzo kingine ni kukaa katika mchakato wa kiroho. Tunasema ya kwamba matunda hayaji ghafla, lakini yanahitaji muda. Ule muda ndo zile hatua ambazo unazichukua katika ukomavu wa kiroho. Unatoka katika hali ya uchanga ya kunywa uji, unaingia katika hali ya kula chakula ambacho ni cha kawaida, na baadaye unaingia kwenye hatua ya kula chakula kigumu, kwa sababu ukishakuwa mkubwa watu watategemea mambo makubwa kutoka kwako. Kwa hiyo mchakato wa kukomaa kiroho, kwa kifupi tunasema ya kwamba chanzo kikuu cha matunda mema ni Yesu ndani yetu. Yesu akikaa ndani yetu, ni lazima tutazaa matunda mema. Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani yetu, ni lazima tutatenda matunda mema. Neno la Mungu likituongoza, ni lazima tutatenda matunda mema. Na mioyo yetu ikibadilishwa kutoka katika tabia za asili kuingia katika tabia za kiroho, ni lazima matendo mema yataonekana kwetu. Kwa hiyo hapa nikwambie ya kwamba matunda mema hayaandaliwi kwa nje, lakini yanazaliwa ndani. Kwa hiyo ili upate kuzaa matunda mema, ni lazima ukae na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu na kuishi maisha yenye nidhamu kila siku. Maana kuna watu wengine ni Wakristo, lakini katika Ukristo wao hawana nidhamu katika kuishi na Mungu. Kila anachofikiria kukitamka, kukitenda na kitendo. Neno letu la tatu, hatua muhimu za kuzaa matunda mema. Hatua muhimu za kuzaa matunda mema. Kwanza ni kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu. Utasoma kwenye Injili ya Yohana 15 mstari wa 4 na ule wa 5. Kukaa ndani ya Yesu. Wewe ukikaa ndani ya Yesu, ni lazima Yesu na yeye atafanya makao ndani yako. Na Yesu akikaa ndani yako, ni lazima utazalisha kile ambacho yeye anakuonyesha au anakuongoza ukitenda, kwa sababu yeye anakaa ndani yako. Wewe hautatimiza tena mapenzi yako, lakini utatimiza mapenzi ya Yesu aliye ndani yako. Wewe umeenda kukaa ndani yake, na kisha wewe kukaa ndani yake, yeye na Baba wanakuja na kukaa kwako. Na wakikaa kwako, hii ndo inafanya watu wengine kuonekana watu wa kawaida, na ndo inaleta changamoto kwa wengine. Watu hapa wanaanza kusema mbona anajivuna, anajiona yeye anakuwa wa special, anakuwa zaidi ya wengine. Hapana, si yeye, lakini ni yule Yesu ambaye yeye amejiingiza ndani yake, na Yesu naye akaamua akae ndani yake, ndo anamfanya yeye kuonekana mtu wa juu wa hadhi nyingine. Watu hawamuoni yeye, lakini wanamuona Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akionekana ndani yako, utakuwa mtu wa viwango vingine. Ukisema neno, wengine wanasema umelisikiaje lile neno? Si wewe, ni yule Yesu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuambia ya kwamba Yesu akikaa ndani yako ndiyo msingi wa kila jambo kwako kuwa vizuri. Maana msingi ukisimama vizuri, kila jambo litaenda vizuri. Maana umesimama kwenye msingi ulio imara na msingi ambao unadumisha uhusiano na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ya vitendo tunasema ya kwamba hii neno kukaa ndani ya Yesu, tunakuambia uombe kila siku. Tunaposema kuomba kila siku, si ile kawaida ya kwenda sisi ni waombaji au mimi ni muombaji, lakini ni kuwa na muda wa faragha. Una muda ambao umetenga maalum wewe na Yesu, ambao kwa muda huu unajitathmini, maisha yangu yakoje, uhusiano wangu na Yesu ukoje. Si kuishi kikawaida kawaida, lakini una muda maalum, kama anavyosema wengine, saa moja na Bwana. Si kwamba saa zingine unakaa mwenyewe, lakini ni muda ambao umewekwa maalum. Lakini pia ni kusoma neno la Mungu. Neno linasaidia kumbadilisha mtu na linafanya mtu kuwa na matokeo mazuri kuliko awali. Tunasema pia kuwa na muda wa faragha na Mungu. Hapa kuwa na muda wa faragha na Mungu, unafanya tathmini ya maisha yako. Maana kuna watu ambao wanazoea tunaenda tunaenda. Hapana, tathmini ya maisha, unatafuta hapa hali ya utakatifu wa mwili na utakatifu wa roho. Wengine wakiingia katika kuomba nakwambia siwezi hata kuoga. Sasa kama huwezi kuoga, ukipita katikati ya watu, si utakuwa kama kabeberu? Watu umesikia nini? Eti muombaji ndo amepita. Sasa kuliko kukuita muombaji, anasema limepita libeberu. Kwa nini unasema natafuta utakatifu wa ndani? Ndani sawa na nje. Wewe unadhani ukiwa kama kabeberu roho atakaa kwako? Siwe ni mchafu bwana. Wengine anasema mimi ni mtakatifu, hata nywele haziwezi kutengenezwa. Hey, aye. Tengeneza na nywele, mafuta nayo unapaka, sio dhambi. Lakini tuko watakatifu, nijiachi. Kijana wa miaka 20 anaonekana kama mzee wa miaka 70. Hiyo inaleta changamoto. Hii inaleta changamoto. Si kwamba kwa sababu tunaingia katika hali ya utakatifu ndo ujiachie. Wengine hata suruali hawezi kunyosha. Ukimwona unajiuliza huyu vipi? Ni kusahau. Ni kusahau kabisa. Jitengeneze mwili uonekane vizuri. Ukionekana kwa watu, watu wanasema ni muombaji. Lakini wengine anataka aonekane kama kichaa, eti Yesu anakaa kwa. Hapana. Takatifu wa mwili na roho. Watu wakikuona wanasema huyu kweli ni mtakatifu, Kwa muonekano akikuona tu anaona kapicha fulani, pamoja na kwamba unaweza kuwa umeharibika na mambo mengine, lakini wakikuona wanasema hapa vizuri. Mseme kabisa, lakini si kujipamba kwa nje. Sasa ndo mnatuvalia kwa mivalio ya kidunia, mnajifunza kwenye Facebook, si ndio? Ndo mwalimu wenu. Nasema tutajipamba, tumeambiwa tujipambe. Sasa YouTube uko wapi? Unaanza kuangalia? Hapana, haiko vile. Ukiangalia hivi ninavyokaa kwenye mazingira yangu inakuweje? Hivi nikisimama mbele za watu wanaweza wakapata baraka, au nilivyo inaweza kuwavutia wengine? Siku hizi mabinti imesha kuwa na mvalio mzuri. Ninyi kuliko kusitiri miili mnastiri udongo. Si nimesimama hapa, nguo kule. Haye, umekuja kustiri udongo au mwili?
Amena.
Mnasahau vitu vingine. Utakuta hata mtu alikuwa kwenye uwepo akikuangalia anashangaa shangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wavulana.
Tutafute utakatifu wa mwili na wa roho, na kuangalia nikienda mbele za watu, watu watanionaje? Watu watanisomaje? Sio vitu vya vichekesho au vya kushangaza shangaza, hapana. Watu wakuone wa kawaida, sio uonekane wa juu zaidi. Hata uonekane wa juu na ndani unaonekana hujapamba, haijakuwa kitu kwa Roho wa Mungu. Lakini huyu ambaye anaweza kuwa yuko simple na ametengeneza ndani, Mungu anatiki vema. Amen. Amen. Kitu kingine ni kuruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Wagalatia 5:16. Katika kuruhusu Roho Mtakatifu tunasema ya kwamba matunda mema hutoka kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hii inaleta changamoto kuliko Roho Mtakatifu kuongoza watu au kujiweka kwa Roho Mtakatifu. Watu wanapenda kuongozwa na akili zao, hasa vijana. Akishasoma nakwambia mimi msomi bana, Roho Mtakatifu wa nini? Yeye hana haja ya karama ya Mungu. Sasa usomi bila Roho Mtakatifu ni nini? Si ni bure? Roho Mtakatifu ndo mwalimu mkuu, na ukishamruhusu wa kuongoza pamoja na kile ambacho ulikipata, unakuwa kwenye level nyingine. Lakini wengine wakishasoma wanajisahau, wanasema sisi ndo wasomi bwana. Akisimama anasimama kiomeletiki. Ukisimama kiomeleti, hao wazee ambao hawajui mambo ya homiletiki watakuelewaje? Ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, sio kwenda na akili zako au zile nani, yale mambo ambayo umepokea huko na kule. Hapana, Roho Mtakatifu akuongoze. Maana Roho Mtakatifu akikuongoza utafanya mambo kwa viwango vya Roho, hautafanya mambo kwa viwango vyako, kwa sababu unafanya mambo kulingana na anayekuongoza. Sasa akili zako zikikuongoza, utafanya mambo ya kielimu elimu. Sasa wengine wakiyasikia yanaonekana yana mafuta, wanasema alikuwa vizuri, lakini hakuna kautamu. Unajua nini? Roho alikuwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna umuhimu mkubwa katika hatua ya kuzaa matunda kumualika Roho Mtakatifu aje akuongoze, na pamoja na hiyo uepuke sana kuongozwa na hisia zako, maana watu wengine wanaongozwa na hisia. Mkiingia tuombe hapa kidogo, hisia zimempeleka huyo, anaanza ushakara baba. Kapicha kadogo tumeshaanza miayuko.
Muulize Roho, ni wewe au ni mawazo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaongozwa na mawazo yao kuliko kuongozwa na Roho. Amewaza, amefikiria tu, ameshaanza. Haiko hivyo. Nenda taratibu, muulize Roho Mtakatifu. Kwa wote ambao wanazoea kuongea naye, hajawahi kupoteza fahamu za mtu. Akija utajua ni Roho, na unaweza kumuuliza ni wewe, na kama ni wewe nataka hiki, hata sio kwako, kwa mtu mwingine, na kama ni yeye atakuonyesha ishara, unadhibitisha vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zikiwa hisia, utauliza bila mafanikio, unasema zilikuwa hisia. Sasa wengine kwa sababu ya kutaka kwenda haraka na kuonekana amefanya kazi, ndio wanaanza sasa, wanaporomoka. Wengine wanaenda kuambia niliwatabiria. Uliwatabiria leo, niliwatabiria. Hapana, tusiongozwe na hisia katika kuzaa matunda mema, lakini tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Na hatua nyingine ni kutii neno. Na katika hii hatua ya kutii neno, kusikia hakutatosha, lakini pia na kutenda. Pamoja na hiyo, fanya kile unachojifunza, uishi kile unachokiamini, uishi kile unachokiamini.